Bwana Yesu asifiwe sana mpendwa katika Kristo Yesu, popote unaposikiliza video hii. Hapa ambapo unaona kuko hii sherehe ni Brazil. Brazil siku tatu zinaisha kwa sasa, ambao niko nakwambia ni siku tatu zimeisha. Walisherekea shetani, walimtukuza shetani, angalia nchi nzima, na wakiimba manyimbo za kumtukuza shetani na kusema shetani ana nguvu, ana uwezo, ana mamlaka juu ya Yesu. Wako na jimoke na Yesu, wako wanamchekelea Yesu wakisema kwamba alikuwa anajiita mfalme wa wafalme, lakini tazama shetani amemshinda, shetani amemshinda. Wako wanafanya zile sherehe, lakini acha nikwambie mtu wa Mungu, kwa sababu Mungu hazihakiwi na kwa sababu hasira ya Bwana iko juu, angalia kilichowatokea kisha siku ya kufuata. Wamefanya sherehe leo, kesho angalia kilichotokea. Huyo shetani wao akuje basi awakomboe, huyo shetani wao akuje basi awasaidie. Mbona walimtukuza jana? Mbona walisema iko na uwezo? Mbona walisema iko na nguvu? Walisema Yesu hana nguvu, Yesu anajiita mfalme na shetani amemshinda. Angalia kilichowatokea mtu wa Mungu. Watu wa Mungu, Mungu hazihakiwi, Mungu hazihakiwi. Chochote atakachopanda binadamu ndicho atakachokivuna. Mtu wa Mungu, angalia dunia ambayo tunaishi ndani. Watu wengi wamezihaki Mungu, watu wengi wametembea kinyume na mapenzi ya Mungu. Hapa ni Brazil. Hiki ndicho kilichotokea, hiki ndicho kilichotokea. Kikufunze mtu wa Mungu, wewe ambao ungali unapendana na dunia, wewe ambao ungali nafuatana na dunia, ujue kama wakati jambo kama na hili linatokea, utakuwa huna mahali pa kukimbilia, utakuwa huna wa kukusaidia, maana maisha yako hauitembeze vizuri sawasawa na Mungu.
Parece um filme de terror. Às margens do córrego desaba.
Hii ni Brazil kwa sasa, hii ni Brazil kwa
Ela é totalmente.